Jeshi la Polisi Kanda Maalum Dar es Salaam limefanikiwa kumkamata mtuhumiwa aliyetenda kosa la mauaji ya kumuua mwanafunzi, na mtuhumiwa huyo anaitwa Ernest Joseph, umri wake ni miaka 19, na anaishi maeneo hayo hayo ya kule Gongo la Mboto, lakini eneo tuliloweza kumkamatia ni kule Madale. Taarifa ni kwamba mnamo tarehe 16 mwezi wa 6 2019 kwenye majira ya saa 3 kasorobo usiku huko maeneo ya chuo cha Kampala Gongo la Mboto, mwanafunzi ambaye ni mwanachuo wa chuo hicho alichomwa kisu kifuani upande wa kulia wakati akitoka chuoni na kuporwa pochi iliyopelekea yeye kuchomwa kisu na kisu hicho baada ya muda mfupi kutokana na kuvuja damu nyingi akapoteza maisha. Mtuhumiwa katika mahojiano na jeshi la polisi amekiri kushiriki mauaji ya mwanafunzi huyo ambaye kwa jina anaitwa Anifa Mgaya Chacha mwenye umri wa miaka 21 ambaye alikuwa akijisomea hapo mafunzo ya diploma. Baada ya kutukia tukio hili juzi usiku, ilizua taharuki ambayo ilipelekea wanafunzi wakaingiwa na hofu na pengine wakawa wanapanga kuingia mtaani kwa ajili ya kuonyesha kwamba walikuwa wamesikitishwa na tukio lile lililotokea. Na sisi jeshi la polisi tuliwahakikishia kwamba hili limetokea, lakini ni lazima tutachukua hatua ambayo ilifuatiwa na msako mkali, ambapo kabla ya kutiwa mbaroni mtuhumiwa huo usiku wa kuamkia leo, tulifanikiwa pia kukamata watu ambao wanajihusisha na uhalifu maeneo mbalimbali ya vyuo 31 ambao ni vibaka, wezi, lakini wale wanaokwapua mikoba tumewakamata, wako kwenye hatua mbalimbali za kuhojiwa. Lakini jana walitaka nitoe hiyo figa, nikasema siwezi kuliongelea hilo mpaka nitakapohakikisha nimempata muuaji aliyemuua huyu mtoto ambaye nimemtaja hapo juu. Lakini katika uporaji huo muhusika nakiri kwamba alichukua simu ya TECNO rangi nyeusi, lakini pia alichukua shilingi 8,000 na taratibu nyingine zote zimefanyika ikiwa ni pamoja na kumpeleka kwa mlinzi wa amani ambako nako anaendelea kukiri juu ya kushiriki kwenye tukio hilo la mauaji. Jeshi la Polisi Kanda Maalum linatoa onyo kwa wahuni vibaka ambao wanaendelea kuleta hali ya kutia wasiwasi kwenye maeneo ya vyuo vikuu ndani ya jiji la Dar es Salaam. Ikumbukwe Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Hamadi Yusuf Masauni, mbunge, ambaye jana alishiriki katika kumuaga Anifa akiwa anakwenda kusafirishwa kuelekea Makambako ambako atapumzishwa kwenye nyumba yake ya milele. Lakini katika hafla ile alitoa onyo na kwamba damu ya Anifa haitaenda hivi hivi. Na mimi nilipopata nafasi nilithibitisha hilo, na matokeo ndo haya ninayowapa kwamba tumeshampata muhusika, lakini pia tumepata kisu kilichotumika kutendea uhalifu huo. Wakati wowote kisha kamilisha upelelezi, tutapeleka jarada kwa mwanasheria kwa ajili ya hatua nyingine. Niendelee kuwaomba vijana wa pale Kampala University waendelee kuwa tulivu, lakini wanafunzi wa vyuo vikuu vyote vilivyopo Dar es Salaam wawe na subira. Tumeanza Utaratibu huo wa operation kali maeneo yote yanayozunguka vyuo, lakini lengo ni kuhakikisha kwamba tunaondosha matishio, tunawakamata wahusika, watahojiwa na kupeleka kwenye vyombo vya sheria ikiwa pamoja na mahakama ili waweze kuchukuliwa hatua za kisheria. Na nitoe onyo kwa wahalifu hao ambao wanaendelea kukaa maeneo hayo, wajiepushe kabisa kufanya vitendo vya kihalifu kwenye maeneo yao ya shule na maeneo mengine jijini Dar es Salaam. Hawatabaki salama. Nilitamka jana kwamba huyu tutahakikisha tunamtia mbaroni, na leo nasimama hapa kwamba tunaye mikononi, na kwa bahati nzuri anaendelea kutoa ushirikiano. Kwa hiyo hakuna atakayebaki, na jana nilitamka hivi, kitenda kosa Dar es Salaam ukajifanya unaondoka kukimbilia mahali popote, haturudi njiani. Tunafuatilia, iwe ni mkoa wowote ule, tutafika na kuhakikisha kwamba tunamkamata na kumrudisha Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kumshughulikia kisheria. Na niombe tu wahalifu wabadili kazi ya kufanya. Wakigangana na uhalifu, uhalifu haulipi Dar es Salaam. Wataishia kwenye mikono ya polisi na mwishoni wataweka makazi katika ngome za magereza zilizoko hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo ningependa wote wajiepushe na vitendo vya kihalifu, watafute kazi mbadala ambazo kazi zitawasaidia kupata kipato ambacho kitakuwa ni kipato kisicho na matatizo yoyote.